Mahubiri, Nguvu ya Imani, Kuamini Mungu Hata Katikati ya Majaribu, yanarushwa kupitia channel ya David Mkolwe kwenye YouTube. Wapendwa katika Kristo, leo tunazungumzia nguvu ya imani. Imani si hisia za muda mfupi, bali ni uamuzi wa moyo kuamini ahadi za Mungu, hata wakati hali zetu haziendani na tunachotamani kuona. Waibrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ndiyo msingi wa safari ya Kikristo. Bila imani tunapoteza dira na tumaini. Kuelewa nguvu ya imani. Imani ni kuamini kwamba Mungu yupo na anaweza. Imani ni kutegemea ahadi za Mungu hata bila kuona uthibitisho wa haraka. Imani inatupa uwezo wa kusimama wakati wote wengine wanakata tamaa. Mfano wa Biblia. Ibrahimu aliambiwa atakuwa baba wa mataifa, ingawa hakuwa na mtoto, alimwamini Mungu na ahadi ikatimia. Mwanamke mwenye ugonjwa wa damu aliamini tu akimgusa Yesu atapona, na alipona kweli. Kwa nini tunapaswa kuishi kwa imani? Moja, imani humletea Mungu utukufu. Mungu hufurahia mtu anayemwamini bila masharti. Mbili, imani hutufanya tuone miujiza. Hakuna mtu aliyeona utukufu wa Mungu bila kuamini kwanza. Tatu, imani hufungua njia za ajabu. Imani ni funguo ya kufungua milango iliyofungwa na kupita njia zisizoonekana. Changamoto zinazojaribu imani yetu. Moja, hofu ya kesho na mahitaji ya kila siku. Mbili, upinzani wa watu au hali zinazoonekana kinyume. Tatu, kusubiri kwa muda mrefu bila kuona majibu. Lakini kumbuka, imani halisi hukua kupitia vipindi vya majaribu. 1 Petro 5 mstari wa 7. Ili kujaribiwa kwa imani yenu ipatikane kuwa na sifa na heshima na utukufu. Jinsi ya kukuza imani yenye nguvu. Moja, soma neno la Mungu kila siku. Imani huja kusikia na kuliamini neno. Mbili, omba bila kuchoka. Maombi ni mazoezi yanayoimarisha misuli ya imani yako. Tatu, kaa na watu wenye imani. Ushirika na waaminio hukutia moyo kuendelea kuamini. Nne, shukuru hata kabla ya kuona majibu. Shukrani huonyesha kuwa una hakika Mungu atatenda. Matunda ya imani imara. Moja, amani isiyonyeweka hata katikati ya dharuba. Mbili, miujiza na majibu ya sala. Tatu, ushuhuda unaovutia watio kuamini. Nne, uwezo wa kuvuka magumu bila kuanguka. Hitimisho. Wapendwa, imani ni zawadi, lakini pia ni uamuzi wa kila siku. Wakati unaona giza, amua kusema, ninaamini bado. Wakati unasikia maneno ya kukata tamaa, amua kusema, Bwana wangu anaweza. Marko 11 mstari wa 22. Yesu akawajibu, mwaminini imani kwa Mungu. Ng'ang'ania imani yako, kwa sababu imani ndiyo hushinda dunia. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako leo. Tunaomba utuongezee imani. Tusaidie kuamini hata tunapokosa kuona majibu mara moja. Tuweke imara ili tuwe mashuhuda wa nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Kumbuka, mahubiri haya yameandaliwa kwa ajili ya kuinua roho yako kupitia channel ya David Mkolwe kwenye YouTube. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na mafundisho mengine ya kuinua imani yako.